Zanzibar sasa hivi katika Afrika Mashariki nayo inaongoza kwa kuharibiwa watoto, tena nao kwa vile vile kwa kuharibiwa upande wa madirishani. Hivyo vidirisha vidogo vidogo, vile vidirisha vidogo watu washakuwa wanaving'oa, si vidirisha vidogo vidogo vile, watu wanasema hapa hapa panatufaa. Washaving'oa vidirisha vya watoto wa shule, kobo, havina waya, havina nondo, havina chochote. Watoto wa shule vidirisha viwazi. Sasa ndo wanayakumbuka yale maneno yetu. Wengine hubakia kuona haya,
Sheikh Nyundo alisema hapa, akaambiwa sijui anatukana, kwani yule huwa anasema ukweli, lakini tena huwa kazidi.
Wapi? Lakini sasa yanaonekana kweli. Juzi sio tunaambiwa tunatukana, lakini kwenye dini ikifikia pahala tena ndo najitahidi, si mnasikia hivyo, naficha ficha maneno mengine, hakuna jambo hata moja nilolitaja likawa wazi wazi.
Hawataki watu ujumbe wa Mungu ufike, lakini utafika. Wakitaka ushafika, wasitake unafika, na utaendelea kufika, na nusura ya Mwenyezi Mungu itatujia inshallah.
Allahu akbar. Basi juzi nimekaa nasikia mtangazaji naye akashindwa kujizuia, kama mimi natukana na wao wanatukana tena, wao wamezidi. Sasa alisemaje? Ndio kwenye taarifa ile matukio, mtoto mdogo wa miaka 6 kachezewa mpaka kazimia. Kuchezea nini? Tuseme kachezewa kama TV, kachezewa vipi? Na neno kuchezea ni matusi kwa mtoto wa kike, na hata mtoto wa kiume akichezewa pasipohusika pia matusi. Mtoto mdogo wa kike kachezewa Kuchezewa mnakujua jamani?
mpaka kazimia. Eti mtu achezewe mpaka azimie.
He! Tena mtoto mdogo ana miaka 6 kachezewa mpaka kazimia, tena na ndugu yake. Hatari ilikuwa kubwa. Na halafu akazungumza chengine kilichokuwa sentence imeanza, kachezewa mpaka kazimia. Wakaendelea wakasema na kapata michubuko mdomoni, kala jimbi au vipi? Kala jimbi, maana kuna wale majimbi yanachuna wale viazi vile mnavijua vile, kuna viazi fulani vinachuna chuna ambaye anaitwa viazi majimbi. Je, kala jimbi huyo atakajichuna au katia pande la mawe? Kaweka pande la mawe? Hapana kijana. Alafu anasema akamwagia maji ya sharubati mdomoni. Lakini imebidi waseme, wakasema akamwagia ute ndani ya mdomo wake, na huku akamharibu michubuko mdomoni, na huku akamchezea mpaka akazimia. Hatari iliyokuweko ndio hiyo. Mwenyezi Mungu atunusuru na dhambi kama hizi. Haya yote yanatokea baada ya kwamba watu kila wakiyakemea wanafanya maskhara, pamoja na uigizaji wa CD.